Ni mwendelezo wa taarifa zetu kupitia KTV TZ Online. Wazazi na walezi visiwani Zanzibar wameshauriwa kuzingatia elimu kwa watoto hasa yatima ili kuwajengea mustakabali mwema katika maisha yao ya baadaye. Akizungumza katika hafla ya maadhimisho ya siku ya mtoto yatima huko Fumba la Magharibi Bay ambayo iliandaliwa na Muzdalifa Islamic Charitable Organization kwa kushirikiana na taasisi ya IHH kutoka Uturuki ambayo inatoa misaada ya kibinadamu kwa watu wasiojiweza. Kwa niaba ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, waziri wa kazi, uwezeshaji wazee, wanawake na watoto Zanzibar Mudin Kastiko ameomba jamii kuwa karibu na watoto wanaohitaji msaada hasa yatima kwa kuwapatia elimu.
Lakini nadhani kuja kwangu nimejifunza mengi, nimefurahi kuona jinsi gani watu wanajitolea kwa ajili ya watoto mayatima. Licha ya kwamba sisi serikali tuna sehemu yetu, lakini pia huduma mbalimbali zinatolewa na watu wanaojitolea. Na nimependelea tu kusema tu kwamba watu wengine waige mifano ya kuendelea kutunza watoto vizuri, kwa sababu ni jambo zuri na dini inatuelekeza hivyo. Serikali nayo haiko mbali nao. Kwa hiyo nimefurahi kuwaona wazazi, watoto wanavyojaribu kujieleza. Hawa watu wenyewe wanaotoa msaada na Waturuki ni watu ambao nadhani wamekuwa wakijitolea kwenye maeneo mbalimbali.
Kwa upande wake, Mufti wa Zanzibar Saleh Omar Kaabi amezungumzia dini zote jinsi zilivyotoa mwongozo kwa wale mayatima.
Mgeni rasmi, kama unavyojua, dini zote alizoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka mbinguni zinahimiza na zinaamrisha kuwaadhimisha na kuwatukuza wasiojiweza, walemavu, watoto wadogo na hasa mayatima ambao kuwa wamekosa wazee wao.
Na balozi mdogo wa Uturuki Zanzibar ametoa ahadi ya kuangalia fursa zote ambazo zinatolewa na serikali ya nchi yake Uturuki ili ziweze kuwafikia watu wasiojiweza.
People has managed this during history, and today it's our duty to
Anasema kwamba yeye pamoja na mambo mengi ambayo anayafungulia macho na fursa ziko nyingi na mahitaji, lakini pamoja na utaalamu wake katika elimu, elimu iko katika nyanja mbalimbali na inafungua macho katika mahitaji mbalimbali.
Baadhi ya waalikwa kutoka vyuo na skuli mbalimbali ikiwemo wawakilishi kutoka taasisi ya Uturuki IHH wametoa maoni yao, na mmoja wa mayatima ametoa pongezi na shukrani zao kwa taasisi ya Muzdalifa kwa kuandaa hafla hiyo ya siku ya mtoto yatima ambayo huifanya kila mwaka kwa kuwakusanya watoto yatima, kutoa zawadi na chakula.
Yetim dayanışma günleri dolayısıyla buradayız. Güzel bir program oldu. Allah razı olsun. Zanzibar'daki yetim kardeşlerimizle beraber olduk. Onlarla beraber eğlendik. Onlarla beraber güzel bir gün geçirdik.
Ukweli kwa tulivyokwisha kujitangaza, taasisi yetu inapokea watoto hawa mayatima, ingawa kwa sasa hivi kuna changamoto kwa sababu idadi ya watoto mayatima ni nyingi au ni kubwa sana, na wafadhili wetu kusema kweli wanazo limit, kila ambaye amechukua tayari kishajaza, na ofisini tunao zaidi ya 400 ambao hao wapo kama ni reserve ambao bado hawajaweza kupata misaada ya aina yoyote, lakini hata hivyo sisi tumejaribu kuwasajili na tunapopata misaada midogo midogo tunawaita na kuwapa misaada hiyo.
Personeliyim, yetim biriminde çalışıyorum. Buraya geldiğim için çok mutluyum. İHH ailesine ve Muzdalifa ailesine çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah tek tek razı olsun. Emeği geçenlere de teşekkürlerimi iletiyorum. Çok teşekkür ederim.
Muzdalifa imeweza kuchimba visima vingi sana katika maeneo tofauti Unguja na Pemba, maeneo yenye shida na upungufu wa maji, ili kuwapunguzia watu taabu wanazozipata katika kutafuta maji.
Nimejisikia raha na uchangamfu. Ujumbe wangu kwa kamati ya Muzdalifa kuwa kusherehekea vizuri katika sherehe za watoto mayatima.
Leo tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2018 wamefanikiwa kuwakutanisha watoto zaidi ya 800 kutoka vyuo na skuli mbalimbali kuwapatia zawadi chakula cha mchana huko Fumba Uptown Living, mji wa kisasa wa mfanyabiashara mkubwa nchini Said Salim Bakhresa. Watazamaji wa KTV TZ Online, ili muendelee kupata taarifa zetu, usisahau kutufuatilia Facebook, Instagram kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.